Dawa akakwambia nenda njia panda, uvue nguo zako zote, ufukie dawa na makalio, sawa. Lakini hapa ukiambiwa neno la Mungu unalifanya uelewe. Hapa unaelewa.
Mwenzako lazima uelewe tu.
Mwambie lazima uelewe. Muulize mbona kuongea na usahau?
Msifu Yesu Kristo. Msifu Yesu Kristo.
Msifu Yesu Kristo. Wiki letu tumekuwa na mada nyingi, na mada kubwa ambayo imebeba semina yetu inasema, Njoni kwangu ninyi nyote
msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Sasa tunapokuja mahali hapa, hapa ndo mahali sahihi pa kila mwanadamu yeyote
kuweza kutua mizigo yake na Mungu kuweza kumsaidia. Na hapa tuna watu aina mbalimbali. Taarifa tunazo, wengine wametoka kule wanasema eti nenda kanisa Katoliki kuna wachawi wanaanguka, na wamekuja kuangalia naye anguka ili waseme mchawi. Kama umekuja na hiyo roho, Yesu akukamate kwa jina la Yesu. Na
ukienda na ukienda kusema nimeona mchawi kaanguka, mchawi utakuwa wewe mwenyewe. Na nasema kwa jina la Yesu, ukienda kumtangaza mtu kwamba huyu ni mchawi,
mdomo wako utapinda mpaka utufuate.
Hapa tumekuja kwa Yesu ili Yesu atuhudumie. Sema amina. Tumekuwa na mada nyingi. Jana tumekuwa na mada inasema kufunguliwa kutoka kwenye roho ya nini?
Ya hofu.
Hofu ni nini? Ni
Lituba.
Tuba. Hofu.
Mjoba.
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 Mjoba. Kufunguliwa kutoka kwenye roho ya nini? Ya mjoba au mjoba. Roho ya hofu. Na mwalimu ametufundisha, asikudanganye mtu, hakuna kitu kibaya kama hofu. Siku moja, sikumbuki kwa wapi, lakini nafikiri kama sio Mombasa ya Kenya itakuwa hapo kwetu. Mtu mmoja amenifuata akaniambia, naomba uniombee,
ninaogopa usiku.
Ananiambia ikishafika usiku akitaka kuoga anachukua beseni ya maji anaogea chumbani pale pale anapolala,
hawezi kutoka nje.
Sasa tunaposema habari ya hofu, kuna watu tunaogopa vitu vya aina mbalimbali, na kuna wengine, na asante sana.
Asante Mungu anaendelea kutusaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Mara siku nyingi
Andika hivi, andika hivi kama unaandika au hata kama unakumbuka.
ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe?
Somo letu liko kwenye swali,
Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe?
tutapata kwenye maandiko, lakini kwenye mabano unaweza kusema kumtolea Mungu aliye hai.
Ayubu 41, Ayubu 41,
Aya ya 11 inasema hivi:
Ayubu 41 aya ya 11 inasema hivi: ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima
ni changu.
Mada yetu kubwa au somo letu la leo linahusu kumtolea Mungu aliye hai. Hebu sema kumtolea Mungu aliye hai. Kwa nguvu zako zote, kwa sauti yako yote, ongea mpaka walioko barabarani wasikie.
Na naomba Mungu anipe karama leo ya kufundisha sawa sawa.
Kwa nini tunasema kumtolea Mungu aliye hai? Wengi sana, Wakatoliki wengi sana,
Ni watoaji.
tatizo tunatoa kwa Mungu ambaye hawezi kutusaidia. Tunapoeleza juu ya kumtolea Mungu, Ukristo tuliokuwa nao tumeletewa, na tangu tumeletewa Ukristo au tangu tumeletewa dini,
Nafikiri haujamaliza miaka 200. Msifu Yesu Kristo. Msifu Yesu Kristo.
walipotuletea dini, walipotuletea hii dini ya Kikristo, walitafuta namna ya kumwinjilisha huyu Mkatoliki.
Wakatumia mbinu ya kumletea vitu ili huyu mtu aweze kujua kwamba mahali ninapoenda ni mahali pa kwenda kuchukua, sio mahali pa kwenda kutoa.
Wakati wanatuletea dini,
Walitujengea makanisa, wakajenga hospitali, wakajenga shule. Kazi yao wakawa wanakwenda kutafuta watu tu wakuja kusali kwenye yale makanisa.
kwa hiyo baadhi ya watu wengi tunalaani au tunalaumu kwa nini wazungu wameondoka.
Tulitamani wazungu waendelee kuwepo. Sasa naongea hapa, asante Mungu, parokia ina wazungu bado, kuna mzungu bado yupo. Hata mimi natoka parokia ya Kigamboni, tuna Wakosolata pale, ni kwa Wakosolata bado tuna wazungu Wataliano wapo, tunaelewa na ninachofundisha na kielewa.
Wazungu hawakutufundisha juu ya kutoa, wao walitueleza namna ya kupokea. Kwa tukawa tunakuja kanisani kusali, na tukimaliza kusali wanajua hawa Wakristo ambao wanakuja kusali.
Wangapi wamewahi kwenda kwa waganga?
Bajani waukihwa
Wote wengi.
anasema wengi
Haya, wangapi wamewahi kwenda? Mikono juu.
Wangapi umekwenda mkono?
mungimoe wangapi waloni makolo muwa
Mikono juu.
Haya, kumbe umenielewa.
Msifu Yesu Kristo. Msifu Yesu Kristo. Uliwahi kwenda kwa mganga akakutibu bila kumpa pesa?
uniuko kwa kutela kula ula wako mekumwinga jela.
Wakulia 100,000.
Wanasema walitoa 100,000.
Watoa 100,000. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, ulipotoa pesa mganga alikupa nini?
Kwa wingi wako kutela jela ndio wako wingi nyamani.
Angingintela lakini nali mwanao hapa, nangu nali mwanangu, naye goto nguna mipachanya.
Anasema yeye walimpa dawa na yeye alienda na mtoto kumtibia, lakini alipomtibia baadaye yeye alienda hospitali. Pata ukatada.
Ha?
Ukatada mwana ukatada.
Mwana nangu ndio nadi hapa. Na pia naye alapa chanya hapa nani katakatuka. Tela
Anasema hivi, alipoenda kwa mganga, alienda kumtibia mtoto. Sasa mganga akamwambia huyo mtoto akitaka kupona, lala chali, mtoto mweke kifuani, alafu mtoto mganga alale juu yake. Yeye akakataa.
Unaona tunachofundisha,
Mkona sawafundisha sasa mkwigwa nemukwilile
hii ndio tabia ya waganga wa kienyeji,
alijo maneno ya kienyeji
kwa sababu
mwa
wao wanataka sadaka kwanza,
badala sadaka kwanza.
na ndio maana Wakristo wengi
Ndio maana wetu wa Kristo tuoe,
hasa Wakatoliki
hasa wetu wa Katoliki
wamelala na waganga wa kienyeji.
tudilala na waganga wa kienyeji
Unakwenda kutibiwa,
wakaona kulaula
mganga anaangalia,
mganga na kulola
anaona huyu bado ni kijana kabisa,
akoli andu nene na mene aja nawe lipunda keka wako akoli doni telau
huyu sio mzee. Anakuambia dawa hii inafanya kazi usiku,
telau tena madengu silu imui
tena usiku wa manane.
tena silu bantu balele
Mimi nitakuwekea dawa na hiyo dawa nitaipeleka mahali inakotakiwa.
nangu nakuwikitela na telau nangu nakukana miko kuna miti nangu
Sasa huko ni fumbo la imani.
Mazingira, ukienda kwa mganga
ukaoka kwa kutela
lazima utoe sadaka.
lazima umi sadaka
Sadaka unayotoa
sadaka ya umya
unanunua kile unachopewa.
usuma sindu za umya kumwinga mutela auja doni doni
Swali langu ni hili, ni kwamba kama kwa mganga umetoa 100,000,
auja doni keka wako kwa mganga umiki 100,000
kwa Yesu umetoa shilingi ngapi?
uwe Yesu umiki shilingi ngapi?
Shilingi 1, 100,
Mwasika
100,
200.
50.
Kwa hiyo Wakatoliki wengi watoaji,
Wakatoliki wote waumya
tatizo ni kwamba wanatoa wapi?
kanja na ugejela lilo mumya kwasi
Muulize mwenzako unatoa wapi?
muli muyu umya kwasi
Muulize tena unatoa wapi?
muli muyu umya kwasi
Muulize tena unatoa wapi? Muulize tena unatoa wapi?
Hadi 38 inasema hivi:
Msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu
nanyi hamtalaumiwa. Neno nalo nataka ni hili, inasema hivi:
achilieni.
nanyi mtaachiliwa. Hebu mwambie mwenzako achilia, na wewe utaachiliwa. Mshike tena mkono, mwambie achilia.
Tikise tena, mwambie achilia, na wewe utaachiliwa. Ukitaka ubarikiwe, lazima ujifunze kuachilia.
Hebu mwambie tena mwenzako achilieni, nanyi mtaachiliwa. Mstari wa 38 anasema hivi:
Wapeni watu vitu,
nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa.
Hata kumwagika.
Mungu anapotuambia juu ya kujitoa, anataka tuachilie ili tuweze kuachiliwa. Wakatoliki wengi ni watoaji, lakini tunatoa kwa waganga wa kienyeji.
Unaenda baa, unamwambia mwenye baa, leta kama tulivyo.
Unamwambia mwenye baa, ukienda kunywa pombe unahakikisha mpaka seti ya mwisho imeisha, ndio unarudi nyumbani. Jumapili ikifika, unawauliza watoto, hivi jana nilipokuja nilikuja na chenji hapa? Wanasema ndio, kuna shilingi 200.
Unachukua 200, mwanaume mzima, umevaa unapendeza, na umekaa siti yako ni ya nyuma siku zote. Wanakwaya huko mbele na kinanda, wanaimba na sauti zinakauka, wanaanza
Japo ni kidogo sana, Baba,
nakusihi sana.
Baba ukipo. Na Wakatoliki mahali pa kumsihi Mungu ni kwenye kutoa.
Unaona mwanaume mzima anatoka mbele anasema japo
Kwenda kuomba, una shida na mtu, umemwambia nina shida, naomba unisaidie hela. Umefika nyumbani akakwambia nitakusaidia kila kitu unachotamani. Unafika pale kwake anachukua 200 anakupatia. Na wewe una shida ya 10,000, utamwambia ubarikiwe? Akasema ukweli wako, utamwambia ubarikiwe? Utamwambia amekudharau eh? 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 Utamwambia amefanya nini? Amekudharau. Mbona ukienda baa? Mbona ukienda baa au mahali kwenye kilabu cha pombe za kienyeji, wewe kama unakunywa pombe za kienyeji, pombe gani ya kienyeji? Nini? Nini? Inaitwaje? Mpeleke inauzwa shilingi ngapi? 500. Lita moja 500. Na mtu anakunywa lita ngapi? Hata 10 unapiga mama. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Pombe hii ya kienyeji inauzwa 500 lita moja.
500.
Huyu anayekunywa pombe ya 500 Jumapili analeta 200 au shilingi 100. Na bia inauzwa shilingi ngapi?
2500. Maana mimi hata bei yake sijui. Zamani niliwahi kunywa. Tulikuwa tunaimba siku hiyo. Nilikuwa kwa master na mimi kama rafiki yangu niko. Nilikuwa nafundisha kwaya. Sasa wakati ule tukaenda kuimba kwenye sherehe ya komunyo ya kwanza. Yule mtu aliyetualika ile kwaya akatupa bia. Peke yangu nikaa simu. Wakanicheka wale wadada, wakanishawishi mpaka nikanywa. Nikanywa kwanza, nikasikia chungu. Sasa kuna ladha gani? Lakini waza
Hiyo ndo tamu hivi, kiingia chumbani ndo inakolea. Sikujua. Sasa wenzangu wanakunywa kidogo kidogo, mimi naweka. Nikanywa bia ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, wakachukua mzinga wa konyagi
wakaweka. Nilipokunywa, naongea ukweli,
nilitoka nikavua shati,
nilibakisha suruali tu,
nikaenda nikakaa mahali fulani kwetu Kigamboni jeshini, chini ya mkorosho,
nikakaa nalia, nasema mama,
na sauti yangu yenyewe hii ninavyoongea sasa, fikiria nimelewa. Sina mtu mwingine wa kuita, na mwita mama yangu tu, nimemkumbuka mama yangu mzazi Leokadia kule Mpanga hii. Nasema
mama, nikasema
Mungu nisaidie.
maisha yangu yote hii ni hatari,
Mahali nilipokuwa naishi, yule baba nilikuwa nakaa naye, alinivua nguo akaniogesha usiku.
siwezi, siwezi, siwezi pombe.
Mpaka ukienda kwenye baa ukipata hela bia 2500 na mwanaume hadi 100. Ukiona amekunywa moja hana hela. Mbona ukienda kwenye baa humwambii mwenye baa nikupe Na bahati nzuri wametengeneza visanduku vya nje ambao kingekuwa kibati ungeshangaa. Kingekuwa kibati ungeshangaa. Kila dakika na kitambi chote mwanaume mzima. Mama mzima, Jumapili umependeza.
Umesuka vizuri, hata kama huwezi kusuka unaweka na nywele za bandia pia, angalau uonekane unaonekana vipi.
Jumapili unakuja ni tena na heshima yote na kabati unabonyeza kidogo. Umetoa 100. Mwambie mwenzako hiyo ni laana. Mshike mkono mwambie hiyo ni laana. Nani anaenda sokoni anamwambia mtu nipe samaki wa shilingi 100?
Mimi napenda kula mahindi. Jana nimekwenda mpaka nimetoka hapa nimeenda Kimanzichana kutafuta mahindi. Nimekaa mahali wanapochoma mahindi, nimekaa na kula. Namuuliza yule mtu mahindi bei gani? Ananiambia 700. 500, anasema 500 hatuuzi hapa. Maisha yenyewe yamepanda juu.
Unaelewa nachoongea? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mahindi wanakwambia 500 hawauzi, maisha yamepanda juu, lakini Mkristo huyo huyo analeta parokiani shilingi 100.
Hebu kamata kichwa cha mwenzako. Kamata kichwa chake. Kamata kichwa chake.
Sema kwa jina la Yesu, hiyo roho ya kutokutoa leo ivunjike kwa jina la Yesu. Amina. Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusuasua. Tangu mwanzo Mungu ameonyesha jinsi yeye alivyo mtoaji.
Ngoja twende kitabu cha Mwanzo, kuna mada nataka twende. Sura ya kwanza aya 29 hadi 31. Inasema hivi, Mwanzo sura ya kwanza aya 29 hadi 31.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndicho chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndicho chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi,
Siku ya sita.
Wakati Mungu amemuumba mwanadamu,
Maneno haya, sura ya 4 Mwanzo mstari wa kwanza na kuendelea. Sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea hadi wa 15 wewe andika.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi ipo inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde.
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa wanakwenda uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi, haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro, mtu usiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Neno la Bwana. Kwa nguvu, neno la Bwana.
Kaini amepeleka mazao,
Abeli naye amepeleka wanyama,
wanamtolea Mungu, wanamwomba Mungu awasaidie. Kaini akaleta yale maharage ambayo ukipika,
labda utie magari ndio yanaiva.
maharage ambayo hayafai,
Analeta kutoa sadaka.
mahindi ambayo hayafai, anakuja kutoa sadaka. Biblia inasema Mungu hakuikubali sadaka ya Abeli, ya nani? Ya Kaini. Sadaka ya Kaini Mungu aliikataa, hakuikubali. Abeli ameleta wanyama walionona, alipotoa Mungu akaikubali sadaka ya Abeli.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Hivi hii parokia huwa kuna kuwaga na sikukuu ya mavuno? Hii parokia huwa kuna kuwaga na sikukuu ya mavuno? Watu wanaleta nini? Warufu wanaleta nini? Ehe.
Mananasi.
Sasa kuna mtu analeta miogo, unashangaa ina shamba kung'oa miogo mitatu analeta. Maharage akileta mengi, analeta kilo 2. Ni kweli mwaka mzima umevuna kilo 2. Sasa walipotoa, mmoja akabarikiwa, mwingine akapata laana.
Mwambie mwenzako, ukitoa vizuri unabarikiwa, na ukitoa vibaya unapata laana.
Mungu anamwambia Kaini, mbona uso
Nawaambia kweli, niliwaambia juzi, sisi tumezaliwa 12 kwa baba yangu na mama yangu, Leokadia na Zakaria. Safi sana wazazi wangu, nawapenda. 6 wa kiume, 6 wa kike. Alipangilia vizuri.
Mama yangu sijawahi kuona
Labda sasa baada ya kumpokea Yesu,
nikiwa mdogo, sijawahi kuona
amepika nyama mtoto wa jirani amekula nyumbani kwetu. Sijawahi kuona. Na watoto walikuwa na akili, wakijua wamechinja kuku wamemuona, utasikia leo mpira tunachezea kwa kina Chale leo.
hawatoki nyumbani, wanasema leo tunacheza hapa na tutacheza, tutacheza. Mama akiona watoto hawaondoki,
Anaweza kukufuata mahali unapocheza fimbo pa
sasa unamuuliza unakosa nini? Ingia ndani ukafanya kazi. Ukiingia ndani unakuta kachukua ugali na nyama kakuwekea, huku kiboko kinauma na nyama ipo, unakula wewe. Ukimaliza kula unanawa, unatoka nje. Watoto wote wanajua huyu kweli alikula kiboko. Ataendelea, naona watoto, akiona watatu wameangalia sehemu moja, anaweza akaja nje tena na fimbo ameificha. Fimbo ta ta ta, mkafanya kazi ndani yake, mnakimbia ndani, mnalia. Mkifika ndani chakula, watoto nje wanacheza. Fanyeni kazi, mkimaliza kazi mwende mcheze na wenzenu. Mtakula wewe, mkimaliza wale watoto wa jirani wamekaa nje.
mpaka watoto wake mama wataisha kula, alafu mkae nje mcheze. Sasa wale watoto wanacheza saa 6, saa 7, saa 8.
Bali leo hao hawali. Baadaye unaona mtoto anaenda kuchukua kijiti tu, hamna toothpick. Unachukua kijiti aidha kinyasi chochote kile, ndio unachokonoa. Vipi jino linakuuma? Nimekula nyama wakati nakula ndani. Mama, kumbe ameshakula. Wakigundua amekula, watoto wasikia na mpira umeisha, wanaondoka nyumbani. Hiyo ni roho ya uchoyo. Hebu sema roho ya uchoyo. Kwa nguvu tena sema roho ya uchoyo. Katekista, uchoyo ni nini Kimakonde? Unaitwaje uchoyo?
Kwima.
Kwima. Kwima.
Mwima Mungu bilali mwima.
Roho ya kwima.
Mwambie mwenzako ondoa roho ya kwima. Mwambie ondoa roho ya kwima.
Kwa hiyo hiyo ni roho ya kwima, hiyo roho ya uchoyo. Huwezi kumpa mtu. Kaini alikuwa na roho ya kwima, ndio maana alipeleka visivyofaa mbele za Mungu.
Abeli alikuwa na roho ya ukarimu. Ukarimu ni nini? Ukarimu. Yaani kama mtu ni mkarimu, mnasemaje Kimakonde?
Eh?
Hiyo hiyo kama ulivyosema wewe.
Tumsifu Yesu Kristo. Kuna huyu alikuwa na ukarimu na mwingine akawa na nini? Na uchoyo.
Hebu muulize mwenzako, wewe ni mchoyo au wewe ni mkarimu?
Na mimi nakwambia, ukioa mwanamke mchoyo, nyumba yako
Pata majani.
Kaini anasema, angalia, nimepata laana, kila Angalia mwenzako usoni.
Ana nini? Unaona alama ya Kimakonde? Mwingine angalia ana alama gani?
Wapo watu wana alama ya laana. Tumekuja na habari njema leo, tunakuondolea hiyo laana. Inatoka, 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 inatoka. Sema laana inatoka. Mwambie mwenzako vua laana leo. Mwambie vua usoni. Wewe ni mbarikiwa. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Ukilima ufanikiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo roho ya laana, roho ya kulaaniwa tunaiondoa kwenye maisha yako. Mama, utabariki, utabarikiwa. Maisha yako yanakwenda kubarikiwa. Tumechoka na Wakristo waliolaaniwa. Wewe si mlaaniwa, wewe ni mbarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Huyu Mungu ameleta Injili, huyu Mungu ameleta baraka, amekusudia kuwabariki Wakristo wa Kilimahewa. Utabarikiwa ukitembea, umebarikiwa ukirudi nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Ninasema mnaishi maisha gani? Laana imeshika kila mahali. Kwa mganga umepeleka pesa, kuku umemweka kwa pani kuku asubuhi saa 11, na mganga ana akili, anakuangalia umeenda asubuhi, anakuangalia, anaanza kulia timing, anafanyaje? Anakucheki, anakuangalia, na wewe unasema tawile baba,
Wajinga ndo waliwao.
na wewe unasema tawile.
Eleza shida yako, eleza shida yako, eleza shida yako. Walishaona, njoo kinyume nyume, unaenda kinyume nyume, kimakalio makalio namna hii, unaenda.
Mganga, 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 nisaidie. Usiku bundi ametua, bundi amelia au kunguru, nimesikia paka amelia kwenye dirisha, wow!
Jamaa alisema jana vizuri.
Nikajua mtu kabisa. Mganga anakuangalia,
Najua huyu leo kajileta. Anarudia tena kusema, wamekasirika, wamekasirika, wamekasirika. Anakutishia. Anakutishia. Anafanya yale manyoya manyoya yake, anakutishia kwa anakutishia.
anakulia time, anaangalia unaishije.
Mama, una matatizo makubwa, una matatizo makubwa, una matatizo makubwa. Ukitaka nikuponye, kalete mate ya sisimizi.
Sisimiza anaitwaje Kimakonde? Ba
Mama
unaenda
nenda kutafuta mate ya nini eti ya sisimizi.
mganga, unaona mganga, siwezi kupata mate ya sisimizi. Sisimizi anatema wapi mate? Nayaona wapi?
Utakufa, watakuja usiku,
Anakutishia, anatengeneza mazingira ya hofu.
anakutishia, wamekataa, wamekataa, wamekataa. Kalete mate ya kunguru. Kunguru mnamjua? Anaitwaje Kimakonde? Yule nasoro. Yule aliondoka na ilizi ya mtu. Mbona?
Siwezi kupata.
Anasema kama huwezi katafute kuku. Unamweka kwa pani asubuhi. Kuku analia.
Haka staki.
Unasema mtataka tu twende kwa mganga.
Kuku analia, haka staki.
Mtataka tu twende.
Sawa, akileta mafuta.
Mke wa mganga amevaa amependeza. Mama mzima Mkatoliki unatembea na yebo yako kanisani. Tena baba yenyewe kubwa utafikiria mtungu. Lakini mke wa mganga amevaa vizuri, amependeza. Nawaambia ndugu zangu, hatupeleki tena hela kwa waganga, hatupeleki tena, hatupeleki, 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 hatupeleki kwa jina la nani? Wasipofanya kazi watakula matembele mpaka wahalishe kwa jina la Yesu. Hatutaki. Toa kanisani, pesa kula mwenyewe, na wewe upendeze. Ukileta 5,000 kanisani, Mungu aone mtoto wangu amependeza, unaanza kuvaa. Hata kama ni mtu mzima, unanunua kiatu, unavaa virefu kama stuli, na wewe unatembea nke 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 nke. Mungu akiangalia anasema Wakatoliki wa Kilimahewa wamebarikiwa. Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka kwa jina la nani? La Yesu.
Muulize mwenzako, hela yako unapeleka wapi? Muulize hela yako unapeleka wapi? Hela yako unapeleka wapi?
Wakisema toa, mnaanza.
Huyu paroko naye amezidi huyu. Huyu muhaya tena, huyu muhaya huyu kazidi.
No, no, hawezi kuendesha parokia kama mtoto. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wamefurahia kongamano hili? Kabisa. Wangapi wanasema tuendelee na wiki ijayo? Kwa hiyo kama unafurahia Injili, maana yake kuna Wakristo wengine wamekubali kujinyima, wamekubali kulala njaa, wametoa pesa ili tuje tuwahubirie ninyi, na ninyi toeni hela ili twende kumanzichana, toeni hela ili twende Mungu, toeni hela ili twende Mafia, toeni hela ili twende huko mpaka Msumbiji, watu wasikie habari ya Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Nafikiri nani hapendi ndugu zake wabadilike?
Nani hapendi ndugu zake wabadilike?
Kila mtu anatamani, hata mimi natamani Mungu atubadilishe, mambo yawe mazuri. Ndugu zangu, nataka niwaambie, hakuna kitu kizuri duniani
kama kujitoa, kama kujitoa. Sema kujitoa. Sema kwa nguvu tena,
kwa sauti tena. Tikisa mwenzako, mwambie jitoe, mwambie jilinde na roho ya choyo. Ulize mwenzako, una roho ya choyo, una nini wewe?
Korinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6, nasoma sura ya 9 mstari wa 6.
Lakini Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye
kwa moyo mkunjufu. Apandaye haba atavuna nini? Apandaye haba atavuna nini? Kwa nguvu, apandaye haba atavuna nini? Kwa sauti, apandaye haba atavuna nini? Apandaye haba atavuna nini? Apandaye kwa ukarimu atavuna nini? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Maana yake ni nini? Ukileta shilingi 100 unabaki na 100 nyumbani kwako. Ukileta 50 unabaki na 50 nyumbani kwako. Ukileta 500 unabaki na 500 nyumbani kwako. Ukileta 10,000, 10,000 nyumbani kwako hazipungui. Hela yoyote unayotoa, Mungu anakuwa mwaminifu kukulinda.
Chochote apandacho mtu
ndicho atakachovuna.
Wengi mnapenda kupona,
Mikono juu tu. Fungua Malaki sura ya 3.
Za baba zenu mmegeuka upande, mkaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudieni ninyi,
Anasema tokea siku za baba zenu mmeyaacha maagizo yangu wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi.
asema Bwana wa majeshi.
Asema Bwana, sio mimi wala sio Mwalimu Isidori wala sio wale walioandaa wala sio wahudumu wote wala sio paroko huyu wala sio fadha mwingine wala sio sista. Haya maneno anasema Bwana wa majeshi. Ndio.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Lakini Wakristo wa Kilimahewa mnajiuliza, huyu mtoto anasema turudi kwa namna gani?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Anauliza, mtu atamwibia Mungu? Ushakuona mtu anamwibia Mungu? Eh? Kuiba ni kufanya nini Kimakonde? Kuiba.
Hiyo yenyewe kama kifiba.
Tumsifu Yesu Kristo. Kuiba. Endelea. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Hebu nauliza, mwanadamu atamwibia Mungu? Eh?
Kwa nguvu sinaongea na watu kwangu ya kusikia.
Mwanadamu atamwibia Mungu?
Endelea.
Lakini ninyi mnaniibia mimi,
Sasa Mungu anasema ninyi mnamwibia. Sasa nielewe, ni mwamini Mungu au mwamini ninyi?
Nyinyi mmesema haiwezekani, Mungu anasema mnaniibia, ni mambo gani? Msifu Yesu Kristo.
Anasema tumekuibia namna gani?
mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmoja anasema ameniibia nini? Zaka na nini?
Dhabihu.
Hebu sema zaka. Sema kwa nguvu zaka.
Na sadaka.
Kwa nguvu sema sadaka. Sema zaka. Sema sadaka. Sema kwa sauti zaka. Sema tena sadaka.
Sadaka.
Endelea.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Anasema kwa sababu mmeniibia ninyi mmelaaniwa. Sasa Mungu anasema mmeniibia zaka na dhabihu.
Niulize swali. Mwizi akikamatwa anafanywaje? Dar es Salaam mwizi wanafanyaje?
Choma moto.
Unajua, unaweza kusema mwizi mwache.
Kama hujawahi kuibiwa, lakini kama umewahi kuibiwa, unasema tunabaki na ile alama ya Ukristo kwamba kweli Mungu nisamehe. Lakini kama wewe kuibiwa usiwe masiara. Mimi waliwahi kunibananisha mahali natoka kwenye mkutano, wakanichomolea nikarudi bila kitu chochote nyumbani. Tangu pale wakati mwingine nikikuta mwizi wamemchoma na furaha, nikagundua hilo sio ya Mungu nayo pia. Msifu Yesu Kristo. Hii hatari. Hii hatari. Siku nyingine nimelala nyumbani kwangu, wakaniibia simu mara mbili kwa kukata dirisha. Nikasumbuka, nikaomba usiku mzima sikulala. Mwizi akaja kuiba wakati bado sijalala. Sio alikuwa amelewa, amekaa anasubiri, anasubiri ule usingizi wa mwanzoni ndio mzuri, ndio wanakuibia. Na Yesu ikapitiwa na usingizi, akalala pale pale kwenye dirisha. Mimi niko ndani, nikasikia mtu anafanya, na yeye anaonekana kilala huko kama mimi tu anakoroma. Sawa. Nikachukua panga nikatoka nje. Nikatoka nje ya geti, nikaenda nyuma ya dirisha lake kwa nyuma kabisa. Nikamkuta mtu amelala na fimbo na waya, yaani ule waya kinasisha lazima uondoke nayo. Nikafika pale nikampiga, wewe nani? Alikurupuka, alikimbia, alipita kwenye miguu yangu, alikimbia, wala sikuhangaika ni nani. Msifu Yesu Kristo. Msifu Yesu Kristo.
Kwa mwizi kule Dar es Salaam wakimkamata wanamchoma moto. Kwa hiyo kama mwizi akiiba anachoma moto, na sisi Wakatoliki kumbe tufanyeje?
Chagueni Jumapili sasa walitangaza wanawake 25,000, wanaume 26. Sasa Jumapili mimi najua kanisa linajaa Jumapili au haijaa? Tumsifu Yesu Kristo.
Wanawake 26, wanaume 24.
Sasa nauliza swali.
Wote hapa tulipo hapa, ili tupate 26,000 kila mtu atoa shilingi ngapi?
Hapa wanawake wote, kila mtu atoa shilingi ngapi?
Wote hapa,
Kuanzia hapa mpaka kule na wengine wamekaa.
ili tupate 26,000 kila mtu atoa shilingi ngapi?
Hapo kwenye kutuambia inakaribia 15. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Hivi mama, umwombe Mungu akusaidie kwamba kila Jumapili
Napeleka 1,000 kanisani. Unafikiri utafika sadaka shilingi ngapi?
omba Mungu tu kwamba kila Jumapili Mungu nisaidie nipeleke Jumapili 1,000 tu. Unafikiri utatoa shilingi ngapi? Watu mnatoa 25,000 Jumapili nzima, na bado mwisho wa mwaka mnasema mapato na matumizi tujue hela zetu zinafanya nini.
25,000. Paroko akiweka mafuta ile jimboni amebaki na shilingi ngapi? Kwanza inatosha. Tumsifu Yesu Kristo. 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 Mwambie mwenzako tafakari njia zako. Mwambie tafakari njia zako. Mwambie tafakari njia zako. Mwambie tafakari njia zako.
Hebu soma Malaki sura ya 2.
Mstari.
Pili, mstari wa 2 na 3 inasema hivi: kama hamtaki kusikia
Kama watu wa Kilimahewa hamtaki kusikia,
na kama hamtaki kuitia moyoni,
kama hamtaki kuyaweka moyoni tunayoyafundisha,
ili kuitukuza jina langu,
ili kutukuza jina la Mungu, asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana,
Mungu anasema nitawapelekeeni laana.
nami nitazilaani baraka zenu.
Anasema nitalani baraka zenu.
Naam, nimekwisha zilaani, kwa sababu hamyatii haya moyoni.
Amekwisha kulani. Hamuweki moyoni haya tunayofundisha nini?
Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu,
Angalieni, nitakemea mbegu kwa ajili yenu.
nami nitapaka nyuso zenu mavi,
Kwa nguvu tena, nami
nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam, mavi ya sadaka zenu.
tena tena, nami rudia tena.
Nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam, mavi ya sadaka zenu.
Kimakonde mapi yanaitwaje?
Oh.
Nini? Soni.
Msifu Yesu Kristo. Mungu anasema kama hamtaki kutoa, atapaka nyuso zenu mavi.
Hebu mwangalie mwenzako usoni, muulize umepakwa nini wewe? Muulize umepakwa soni, umepakwa nini?
Msifu Yesu Kristo. Mtu aliyepakwa soni, hata kama akiolewa,
Ujue nyuma yake itakuwa matatizo. Watagombana na mume kila siku. Mwanaume akiangalia anaona soni usoni.
kama ni dada amepakwa soni, amepakwa mavi, hawezi kuolewa. Unafikiri mwanaume gani yuko chizi au mtu mwenye mavi usoni? Kama ni mwanaume, maisha ndio hayo hayo. Mungu anasema kama hamtaki kusikia na hamtaki kuyatia moyoni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, na mimi nitapaka nyuso zenu mavi.
Sio lugha nzuri kusema mbele ya watu, lakini wacha niseme tu, ni Biblia inaeleza. Mavi. Wewe unafikiri Hujaelewa? Nasema hivi, ukitoa sadaka nzuri Mungu anakuheshimu. Ukitoa sadaka mbaya Mungu anaigeuza inakuwa mavi. Hebu muulize mwenzako, sadaka unayotoa imegeuka mavi au ni bora? Muulize tena, sadaka unayotoa imegeuka soni au ni bora? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Kama Mungu ndiye amepaka mavi,
Anayeondoa ni nani? Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
wangapi wanatamani wabadilishe maisha ili wamtolee Mungu sadaka inayopendeza? Sema kwa nguvu, Yesu nisaidie.
Niweze kukutolea. Pigia Mungu makofi na vigelegele hapo.
Mhubiri 11:6 yasema hivi: asubuhi panda mbegu zako,
Asubuhi panda mbegu,
wala jioni usiuzuie mkono wako,
wala jioni usizuie mkono wako.
kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa,
Hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au ni ile.
kama ni hii au kama zote zitafaa sawasawa.
Au kama zote zitafaa sawa sawa, maana yake ni nini?
Asubuhi panda. Unapotoa Mungu anakubariki. Usijiulize nabarikiwa nini, wewe toa. Kama vile mkulima anavyoenda shambani, anaotesha ufuta.
Lakini wazazi wabaki. Sasa mganga akamwambia, nataka nikuwekee dawa ambayo hakuna mtu atakayeitegua. Akasema sawa. Akamwambia utaoa mke lakini hutalala naye. Sasa waliooa wanajua, mimi sijaoa, sielewi. Labda ningekuwa na mke ningejua. Anamwambia utaoa mke lakini hutalala naye. Baba ananishangaa leo. Yule mzee akasema sawa, kwa ajili ya pesa. Mama kaoa, baba kaoa,
Mke mzuri
wamefunga ndoa parokia ya Mavurunza, jimbo kuu la Dar es Salaam, 97 ndoa wamefunga. Wamefunga ndoa.
kwa masharti ya mganga kwamba mwanaume akilala na mke wake atakufa.
Na mwanamume akamwambia mganga, tegua mitego yote, legeza spana zote, ili kwamba hata nikioa naondoa tu aibu, wazazi wasije wakasema kwa nini uoe. Na kweli akabahatika kufunga ndoa, hajawahi kulala na mke wake. Mama anahangaika, kaja mahali kwenye maombi na shida na mtoto. Sasa mtoto nampata wapi? Mimi sina mtoto. Rudi nyumbani.
Omba, omba, omba.
Nikamwambia mama, niambie ukweli. Mama ndo anakaa ananieleza.
Mwanaume ana pesa, maisha yake ni mazuri,
Lakini mganga akamwambia usilale na mke wako. Unafikiri mtihani wewe unaweza? Na mwanaume anatikisa kichwa haelewi. Shida.
hawezi. Unaweza ukaona ni jinsi gani shetani amekamata familia za Kikristo.
Naenda kwa mganga. Mganga anakuambia leta pesa. Kweli umepeleka 20,000, kweli umepeleka 50,000, kweli umepeleka 10,000, lakini tangu umezaliwa ukafikia umri huo hujawahi kutoa 10,000 kanisani.
Hujawahi kutoa laki,
Kabisa. Hujawahi kutoa 5,000. Ukijitahidi kutoa hela nyingi unatoa 1,000.
huwezi kubarikiwa. Niulize swali, nasema niache nitumie lugha hii. Agano linatenguliwa na agano.
Iko hivyo.
Kama
Ndio maana hapa mnaweza mkashindwa kuelewa. Kama mapepo yaliyoingia ndani yako ulienda kule kwa kuchezea ngoma miaka hii, na sisi hapa tunamsifu Mungu ili mapepo yatoke. Sema amina.
sema amina, sema amina. Kama yule mganga alimtembea tembea maji,
Kila mahali.
sisi tunasema kwa jina la Yesu pokea uzima, mapepo yanaondoka. Sema amina. Agano linatenguliwa na agano.
Niulize swali.
Kama kwa mganga ulipeleka 100,000 ili upone,
Na unapona, kwa Mungu unatoa shilingi ngapi ili upone? Niambie ukweli, kwa Mungu unatoa shilingi ngapi ili upone? Eh? Sasa nauliza swali, yule unayempenda ndio unayempa sana. Nisikilize, tunasali nao.
yule unayempenda,
Ndio unayempa.
ukipenda lazima utoe. Maana yake kama mganga unampa nyingi na kanisani unatoa kidogo, maana yake mganga ndio unayempenda sana.
Unanielewa ninachofundisha? Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kati ya mganga na Mungu nani mkubwa? Sasa kati ya mganga na Mungu nani unampa sana? Mwambie mwenzako lazima tubadilike. Yaani ili Bwana asibadilishe, ukweli lazima utengue. Kama kwa mganga ulipeleka 20,000 na hapa toa 20,000, Bwana ashughulike na maisha yako. Sema amina.
Sema amina.
Moja nimempenda msichana mmoja, nikamwambia huyu lazima nimuoe kabisa. Kwa mara ya kwanza kujitahidi kumapproach mtu ilikuwa hiyo siku. Nikamwita yule dada, nikampeleka mahali fulani Kunduchi, soda wanauza 4,500 kabisa, Nikampeleka soda 4,500.
Kunduchi Beach.
Kwenye wallet zilikuwepo hela zenyewe ngapi? 42,000 au 37, sikumbuki vizuri. 42,000 nilikuwa nazo. Tukaenda na yule dada.
Nimempenda, nikasema huyu akikubali.
Yaani sihitaji lolote, unaoa. Tukafika pale Kunduchi, tukakaa. Soda bei gani? 4,500. Nikajifanya jeuri sizimu. Hata nikihesabu na hesabu kama ziko nyingi, lakini 42. Nikakaa na yule dada. Dada akafika, ai, yule dada naye yuko vizuri. Alipofika akasema, nasikia joto hapa, nitakunywa soda za kutosha. Kapiga soda ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikasema Yesu wangu, leo mbona nimepatikana?
Soda tatu. Hapo hajala chochote, soda tatu.
Shilingi ngapi kashakula? 10 na ngapi? Tumsifu Yesu Kristo. Nikaona yule kaka amekuja, ananiambia sasa wewe una. Sasa nishapiga mahesabu, nikinywa na mimi hapa sitatembea kwa miguu leo. Nikamwambia mimi niko safi, nimefurahi kukaa na wewe. Sasa yule kaka akaja akaniambia, hapa nafikiri niletee kidari na chips. Wameleta bili. Yule dada peke yake amekula 37,000. Peke yake. Kwenye 37 na 42 nimebaki na ngapi? Mimi nimeenda Kunduchi. Na sehemu ile lazima nipande kibajaji mpaka barabarani. Alafu na mimi naishi Kigamboni. Asije akaniambia tu nataka pocha au nataka matatizo mengine. Lakini nimempenda. Nimemwita dada.
Kila nikifikiria namna ya kumwambia nampenda
naogopa.
Kila nikifikiria namna ya kumwambia naogopa. Kweli nasema ukweli
kabisa, niko kanisani.
Hela zangu amekula na kumwambia nampenda nikaogopa.
Nikarudi. Nikaja kumwambia rafiki yangu Ngoti, wanamjua wengi. Nikamwambia rafiki yangu nifundishe wana approach ile mtu. Nisaidie nitaiandika. Maana
Kumapproach mtu sio Biblia.
Biblia Roho Mtakatifu anakusaidia. Yeye anataka uongee. Nikimwambia nakupenda, kiniambia sasa nitajibuje? Sina lingine. Nikamwambia hapa nitaandika na kuandika. Tumsifu Yesu Kristo. Nikamwambia nitaandika. Sielewi nini kinaendelea. Sielewi. Tumsifu Yesu Kristo.
Nimekaa, tumeendelea, dada amekula hela, tumerudi nyumbani, sina, sijamwambia. Nafika nyumbani sina hata shilingi 100 sina.
Na kumwambia sikumwambia, lakini nimempenda nikatoa, ila kumapproach nimeshindwa. Yaani kumwambia kama nampenda nimefanya nini? Nimeshindwa. Na siku hizi nimejitahidi angalau nitaongea siku ikitokea. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hivi nimekuwa jasiri. Tumsifu Yesu Kristo.
Ukipenda lazima utoe. Mwambie mwenzako ukipenda lazima utoe.
Mwambie ukimpenda Mungu lazima umtolee. Namaliza kwa kusema hivi.
Jambo la kwanza, lazima ujue unayemtolea. Jambo la pili, lazima utoe kwa ukarimu.
Jambo la tatu, sadaka unayoitoa lazima iume. Kamuulize Yesu. Huyu msalaba huu usifikiri mtu kama ni mtu kaning'inia hivi, usifikiri hapa alikuwa anasema Yesu asante. Hapa alikuwa ashukuru Mungu. Huu hapa. Bahati nzuri hawajafunika. Sisi tumeanza huko, tumeona wameanza kufunika, maana tunakaribia labda wiki la mwisho. Ukiona hivi, maana yake alikuwa hasemi Mungu asante.
Yesu alifikia mahali anasema kama inawezekana
kikombe hiki kiniepuke. Maana yake anajua kwamba anakwenda kufa.
Sadaka lazima ikuume. Ukiona unatoa sadaka haikuumi,
hiyo sio sadaka. Napenda kusema maneno haya. Wamama wenye watoto wanajua, hii wanaume.
Wamama wanajua hakuna raha mwanamke anayopata kama mwanamke akiwa mjamzito. Anajisikia raha sana kwenye ndoa, anajisikia furaha. Lakini niulize swali, mwanamke akiingia leba kujifungua huwa anaimba haleluya? Msifu Yesu Kristo. Msifu Yesu Kristo. Msifu Yesu Kristo.
Mwanamke akienda hapo dispensary kujifungua anaimba haleluya? Eh?
Anaimbaje?
Eh? Anafanyaje? Analia. Unafikiri kwa nini analia? Anajisikia vibaya kwa sababu anatoa sadaka
Inayouma. Akiona amepakata mtoto anasema nimeumia, lakini nimeona zawadi. Na ndio maana mwanamke akijifungua ikawa bahati mbaya huwa anajisikia uchungu mara mbili.
Sadaka yoyote unayotoa
lazima ikuume. Na ninyi wanawake, Mungu amewapa kitu cha ajabu. Asante Mungu aliyeniumba mwanaume. Alijua ningekuwa mwanamke nisingejifungua. Msifu Yesu Kristo. Alijua kabisa. Alijua.
Mungu amewapa nguvu ya ajabu. Unajisikia vibaya lakini unaleta Na mimi nawaambia, unapotoa sadaka roho ikakuuma,
mtoto duniani. Nataka nikwambie matokeo yake, utaona matunda baadaye. Sema amina.
Sema amina.
Wangapi wako tayari kutoa sadaka inayouma? Sasa nisikize vizuri. Tabia ya vidole havijasoma, lakini vikishika mfukoni vinajua hii 500, hii 1000, hii 2000. Vidole vinajua. Nisikilize vizuri. Hii ni baraka. Hebu sema baraka.
Kwa nguvu tena, kwa nguvu tena, kwa nguvu tena.
Tunakwenda kujitoa.
Mungu anataka ujitoe wewe binafsi. Huwezi kumlipa Mungu kwa wema wote
ambao amekutendea.
Huwezi kumlipa Mungu kwa kila kitu.
Huwezi.
Pumzi anayokupa huwezi kumlipa.
Mungu anakulinda kwa sababu anajua maisha yako. Naomba ujitoe. Hebu chukua sadaka yako kwanza, tutoe. Wala tuende mbali, chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako. Hiyo sadaka unayotoa ndio inayouma. Sifu Yesu Kristo. Sifu Yesu Kristo. Umesikia Malaki anasema ukitoa vibaya unapata nini? Kwa nguvu, ukitoa vibaya unapata nini? Kwa sauti, ukitoa vibaya unapata nini?
Na ukitoa vizuri unapata nini?
Unabarikiwa ukitoa vizuri. Sasa hata kama una chenji chenji, angalau tukusanye zifike 5. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Inua mkono wako juu, mwenye sadaka. Hebu shusha. Iangalie wewe. Ukimwita paroko aje aipokee, atanuna au atacheka? Tumsifu Yesu Kristo. Unaruhusiwa kuongeza ila huruhusiwi kupunguza. Inua juu. Sema Bwana Yesu. Kwa nguvu, Bwana Yesu. Nimesikia ujumbe wako leo. Nimekuja kukutolea. Kwa neema yako na huruma yako na baraka zako, naomba unitendee
30, 90 mpaka 100, familia zikaweze kuongoka, nyumba zikabarikiwe, mahitaji yakaweze kukaa sawa, watoto kaweze kuwa na adabu nzuri na kubarikiwa, wagonjwa kapone, wanaohitaji kuona kuolewa ikafanyika hivyo. Lakini zaidi ya yote Bwana, baada ya sadaka hii wote tuurithi ufalme wa Mungu. Tuseme amina.
Amen. Hebu mpigie Mungu makofi na vigelegele. Hata mimi nachukua ya kwangu, nani ajuaye mwakani nikirudi kuhubiri Kilimahewa labda nitakuwa siko peke yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi nachukua mama Amina inapopanda ili Bwana anikumbuke. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Hata unachukua hapa hapa, lazima Mungu atukumbuke tu. Sitaki kuhubiri peke yangu. Pia na kuja na mke wangu. Kwa hiyo nikitoa labda Mungu anaweza kanipa mke.
Angalia mtu, kuna watu wako hapa wanasumbuka kwa sababu ya kurithi laana na mapepo yakaingia. Acha tu zivunjike, acha zivunjike. Ingia katika koo yetu pale inaletwa na mtu na laana ikaingia, ufukara ukaingia, matatizo yakaingia. Leo toka, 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 chuma ulete, toka, chimahana, toka, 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 chimatata, toka, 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 toka.
Naondoka.
Toka, toka, toka.
Yes. Yes. Yes.
Wahudumu tunaomba mwingie hapa dakika mbili tu tuwaruhusu waondoke. Hebu weka mikono juu yao. Kuna kitu Mungu anafanya sasa hivi. Achieni baraka. Kila utakapogusa lazima kivunjike tu. Lazima kwa dakika mbili tu tutakufanya hivi tuwaruhusu.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Leo nimegundua shida nyingi, mateso mengi, magonjwa mengi, fujo na kila kitu kimesababishwa na laana zilizosababishwa na wahenga na mimi mwenyewe na dhambi. Sema leo, toka, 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 toka. Haya, moto wake sasa. Moto tunaunguza laana, kila aina ya laana, kila aina ya laana, kila aina ya laana, kila aina ya laana, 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 zimegundulika, zimegundulika. Haya, toka, achia mama, achia mama, achia mtoto.
Yes.
Inua mikono juu. Sema Bwana Yesu, ninataka kuishi kwa baraka. Ninataka kuishi kwa baraka. Sema nataka kuishi kwa baraka. Nataka kuishi kwa baraka. Na sasa niko tayari kupokea hizo baraka. Kupokea hizo baraka. Kupokea hizo baraka. Pokea sasa. Sema amina. Pokea sasa. Sema amina.
Naondoka na baraka hizi kwenda nazo nyumbani, na ninaomba unibariki sawa sawa na mapenzi yako. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Tupige makofi, nasema asante Yesu, sema asante Yesu, sema asante Yesu, sema asante Yesu. Piga makofi mengi, asante Yesu, asante Yesu.
We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship